Asifiwe. Karibuni katika hema ya kukutania, katika hili hekalu, yani hili jengo ambalo limewekwa wakfu kwa ajili ya sisi watoto wa Mungu kukutana na kuweza kumfanyia Mungu wetu ibada. Haleluya, haleluya. Basi bila kupoteza muda, nipende kuwakaribisha sana na niwasihi sasa twende moja kwa moja kwenye somo letu la jioni ya leo ambalo Roho Mtakatifu anataka kuzungumza na sisi ili kwamba tukaongeze ufahamu, maarifa na hekima katika kumjua Mungu. Ndipo Ayubu akasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema mengi atakapokujia. Haleluya. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, bila kumjua sana Mungu mema hayawezi kukujia. Haleluya. Anasema mjue sana Mungu ndipo mema yatakapokujia. Haleluya, haleluya. Na katika Yohana sura ya 17 mstari wa 3 Yesu anasema kwamba na ufalme wa Mungu ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini mnakumbuka kwamba ufalme wa Mungu sio kula na kunywa. Ufalme wa Mungu ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Haleluya. Basi twende sasa katika somo letu la leo ambapo kichwa kinasema hakuna njia nyingine ya wokovu isipokuwa kupitia kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, somo letu la leo linasema hakuna njia nyingine ya wokovu isipokuwa kupitia kwa Yesu Kristo. Haleluya. Iko mijadala mingi, iko mitizamo mingi, yako mawazo ya tofauti tofauti yaliyoko ndani ya wanadamu juu ya swala linalohusiana na wokovu, kwamba tutawezaje kumfikia Mungu wetu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi wanadamu hufikiri juu ya namna gani wanaweza kumfikia Mungu wao mbinguni. Kuna imani, kuna mitizamo na kuna mawazo tofauti juu ya njia ya kuokolewa kwa wanadamu. Wengine wanasema tutaokolewa kwa matendo yetu, wengine wanasema tutaokolewa kwa njia ya mtume fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna imani tofauti, kuna mitizamo tofauti, kuna mawazo tofauti juu ya swala linalohusiana na wokovu. Haleluya. Watu wengi wanatamani sana, karibia watu wote wanatamani kwenda mbinguni. Haleluya. Lakini swali ni namna gani sasa mtu anaweza kwenda mbinguni? Hilo ndo swali la msingi, kwa sababu tusiishie tu kutamani. Kutamani ni jambo moja, lakini hatua inayofuata angalau ufahamu basi ni kwa namna gani mtu anaweza akaenda mbinguni, au kwa lugha nyingine ni kwa namna gani basi mtu anaweza akaokolewa, kwa sababu huko kuokolewa ndio kutakufanya uweze kwenda mbinguni. Haleluya. Kwa leo tutajikita katika kujibu hilo swali kwamba ni kwa namna gani tunaokolewa. Je, ni kwa njia ya matendo ya sheria? Je, ni kupitia mtume ambaye tumemwamini sijui? Je, ni kupitia miungu fulani ambayo watu wanaiamini? Je, ni kwa njia gani hasa watu wanadamu wote? Hapa tuzungumzii juu ya dini fulani. Hapa tunazungumza juu ya wanadamu wote, kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili ya wanadamu wote. Kwa hiyo ni kwa njia gani sasa wanadamu wanaokolewa? Wanadamu dunia nzima ni kwa namna gani inaweza kuokolewa? Haleluya. Basi tuangalie katika maandiko yetu katika Biblia, katika kitabu cha Waefeso, sura ya 2 mstari wa 8 na mstari wa 9. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasemaje? Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa kuwa umelitia pumzi na limekuwa ni nafsi hai sasa, na litakuwa ni roho kwetu. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa unakwenda kusema nasi live kuanzia sasa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Haleluya. Ukisoma hii mstari ni kama iko wazi, lakini nashangaa kwa nini watu huwa na tafsiri tofauti. Biblia inasema wazi kabisa, tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Anaposema tumeokolewa kwa neema, maana yake hiyo neema sio jitihada zetu sisi, sio bidii yetu sisi, sio matendo yetu sisi tuliokuwa nayo kwamba labda yalikuwa ni safi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema ni kipawa cha Mungu, ni kipawa cha Mungu. Anasema hiyo neema haitokani na nafsi zetu, hata hiyo imani yenyewe haitokani na nafsi zetu, ni kipawa kinachotoka kwa Mungu. Biblia inahitimisha kwa kusema mtu awaye yote asije akajisifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake watu wengine wanaweza akajisifu kwamba Bwana, mimi nilikuwa safi tangu mwanzo. Haleluya. Kama ulikuwa safi tangu mwanzo, haukuwa unamhitaji Yesu, kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili ya waliopotea ambao ni mimi na wewe. Haleluya. Na kwa sababu tulikuwa wachafu na kwa sababu hatukuwa safi, ndio sababu tulikuwa tunamhitaji Yesu, kwa sababu Yesu ni tabibu wa dhambi. Haleluya, haleluya. Sio tu tabibu wa magonjwa, Yesu ni tabibu wa nini? Yesu ni tabibu wa dhambi. Kwa hiyo ukiniambia kwamba wewe umeokoka kwa sababu ulikuwa safi, au kitakachokuokoa ni matendo yako peke yake, maana yake wewe haukuwa unamhitaji Yesu. Na Yesu mwenyewe alisema sikutumwa ila kwa kondoo wa wana wa Israeli, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia akasema kwamba tabibu anakuwa na umuhimu pale ambapo kuna wagonjwa. Kama hakuna wagonjwa, hakuna haja ya kuwa na nani? Na tabibu. Haleluya. Kwa maandiko haya yako wazi, tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zetu, bali ni kipawa cha Mungu. Kwa usije ukajisifu kwamba ni matendo yako ndio ambayo yamekuokoa au ndio ambayo yatakuokoa. Biblia inasema sote tunaamini kwamba tutaokolewa kwa neema. Matendo ya Mitume pale sura ya 15. Matendo ya Mitume sura ya 15. Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 10. Biblia inasema basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua? Bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya mitume, na walikuwa wameketi katika baraza kule Yerusalemu kujadili mustakabali wa imani, kwa sababu ulitokea mkanganyiko pale ambapo mtume Paulo na afikiri Barnaba walipokwenda kuhubiri injili kwa watu wa mataifa. Sasa baada ya kuwa wamehubiri injili kwa watu wa mataifa, walipowahubiri wa mataifa wakaokoka, lakini wakaja watu ambao walikuwa na wao wamemgeukia Yesu, watu wa Torati, wale ambao walikuwa ni Wayahudi, wakamgeukia Yesu, lakini wakiwa hawaijui neema ya Kristo Yesu. Wakaanza kuwafundisha wale watu wa mataifa ambao wameokoka kwa kuhubiriwa injili na akina Paulo na Barnaba, wakaanza kuwafundisha kwamba wasipotahiriwa, wasiposhika desturi zile za Musa, wasiposhika Torati, hawawezi kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya tunaona katika Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa kwanza pale. Biblia inasema wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Unaona?
Ndivyo alivyowaambia watu wa mataifa ambao wamemgeukia Yesu kwamba wasipofanyiwa tohara, wasiposhika torati, wasiposhika zile desturi za Musa, hawawezi kuokoka. Mstari wa pili, basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na kwa wazee kwa habari ya swali hilo. Yaani wakajadili hii habari ambayo imejitokeza ili kuondoa huo utata. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma vizuri mstari wa 5, Biblia inasema hivi: lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema, ni lazima kuwatahiri na kuwaagiza kuishika torati ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yako wazi kabisa. Hawa ni watu ambao walikuwa wameamini, wamemwamini Yesu, lakini hawajajua neema ya Yesu, kwamba Yesu alikuja kufanya nini hasa. Kwa wakawaagiza watu ambao walikuwa wamemgeukia Yesu miongoni mwa watu wa mataifa kwamba na wao lazima washike desturi za Musa, lazima washike torati, lazima washike zile sheria za Musa, lazima wafanyiwe tohara. Hili swala likaleta mabishano, malumbano miongoni mwa hao watu na kina Paulo. Wakaamuru sasa kwamba waende wakajadili kule Yerusalemu. Na huu mstari wa 10 ndio unatoa sasa kile kilichoamriwa. Yaani miongoni mwa hoja ambazo zilizotolewa, yale yaliyoamriwa yameandikwa katika mstari kuanzia mstari wa 19 pale. Lakini mstari wa 10 ilikuwa ni miongoni mwa hoja kwamba mbona sasa mnataka kumjaribu Mungu? Mbona mnamjaribu Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na kuweka kongwa. Yaani ile sheria ya Musa, torati ya Musa inatafsiriwa kuwa ni mzigo mzito ambao hakuna mwanadamu anayeweza kuubeba. Bwana Yesu asifiwe. Torati ya Musa ulikuwa ni mzigo ambao hakuna mwanadamu anaweza kuuchukua. Ndio maana mstari wa 10 unatuambia, basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua. Yaani anasema huu mzigo, hiyo torati sisi wenyewe hatukuweza kuishika. Kwa nini mnataka kuagiza sasa watu wa mataifa washike sheria, washike torati ambayo hata nyie wenyewe, ambayo hata sisi wenyewe Wayahudi na baba zetu hatukuweza kuishika hiyo torati? Kwa nini umwagize mtu kufanya kitu ambacho wewe mwenyewe hukiwezi? Kwa lugha nyingine, mitume wakajenga hoja hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Ukiangalia katika mstari katika kitabu hiki cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 13. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 13. Kuna maneno yanayopatana na haya kwa yanayozungumzia juu ya wanadamu kutokuweza kushika torati. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 13, Biblia inasema hivi: kwa maana hata wao wenyewe waliotahiriwa, yani waliotahiriwa hapa walikuwa wanazungumzia Wayahudi, wale ambao walipewa sheria au wale ambao walipewa torati. Anasema kwa maana hata wao wenyewe waliotahiriwa hawaishiki sheria. Bwana Yesu asifiwe. Mbona maneno haya yako wazi sana, lakini itashangaza na inashangaza sana kuwaona watu fulani fulani wakiendelea kuwafundisha watu kwamba bila kushika sheria hawawezi kuokoka. Yaani wao na wao wamekuwa miongoni mwa wale Mafarisayo. Wamekuwa kama wale watu ambao na wao walikuwa wamemgeukia Yesu, lakini kwa kutokuijua neema ya Kristo Yesu wakaanza kuwafundisha watu kushika desturi za Musa, kushika sheria, kushika torati, jambo ambalo haliwezekani. Na hata kama basi ungetaka kuishika, Biblia inasema ukisoma vizuri, haiwezekani ukashika sheria na wakati huo huo ukawa chini ya neema. Ama uwe chini ya sheria au uwe chini ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu viwili haviwezi kukaa pamoja, vimefarakana. Nataka ieleweke wazi kabisa. Sheria za Musa, torati ya Musa na neema ya Yesu Kristo ni vitu viwili ambavyo haviwezi kukaa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwahi kusema maneno akisema kwamba alisema hivi: unawezaje kuchukua divai mpya ukaiweka katika viriba vilivyo vikukuu?
Je, hiyo divai mpya haitavipasua vile viriba? Bwana Yesu asifiwe. Au unawezaje kuchukua kiraka kipya ukatia katika vazi kukuu? Je, hilo vazi kukuu halitachanika? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iko wazi kabisa, hauwezi ukawa chini ya torati wakati huo huo ukawa chini ya neema, haiwezekani.
Niwasomee Wagalatia sura ya, nafikiri sura ya 5 hapa. Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5 mstari wa
4. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 4.
Nafikiri tuanzie mstari wa 2. Biblia inasema hivi: tazama mimi Paulo nawaandikia ninyi ya kwamba mkitahiriwa Kristo hatawafaidia neno. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa lugha au kwa tafsiri rahisi sana, anasema hivi: kama mkitaka kuishika sheria, kama mkitaka kuhesabiwa haki na mbele za Mungu kwa kuishika torati ya Musa, basi Kristo hatakuwa na maana
katika maisha yenu.
Hiyo ndiyo lugha ambayo Roho Mtakatifu ananiambia nikwambie ili iwe wazi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ninarudia, Roho Mtakatifu anasema kwamba kama unataka kuhesabiwa haki mbele za Mungu sawasawa na torati ya Musa, sawasawa na sheria ya Musa, Roho Mtakatifu anasema hivi, Kristo Yesu hatakuwa na maana katika maisha yako. Neema ya Bwana Yesu haitakuwa na maana katika maisha yako. Kama nilivyosema, sheria za Musa, torati ya Musa na neema ya Kristo Yesu ni vitu viwili tofauti, na hauwezi ukawa chini ya torati na ukawa chini ya neema kwa wakati mmoja, haiwezekani. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 3 nasema hivi katika Galatia sura ya 5 mstari wa 3, tena namshuhudia kila mtu atahiriwaye kwamba ni wajibu wake kuitimiza torati yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anachokisema hapa ni kwamba kama wewe unataka kuhesabiwa haki mbele za Mungu sawasawa na torati ya Musa, basi una wajibu wa kushika kila kitu ambacho sheria au torati ya Musa inasema. Haleluya. Haleluya. Kinyume cha hayo umepunguka mbele za mizani ya Mungu na
hauwezi kuhesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe anasema kwamba wewe kama unataka kujidai kwamba unaweza kuishika torati ya Musa, basi lazima ufanye kila kitu ambacho kimeandikwa katika sheria ya Musa. Kwa sababu aliyesema usizini ndio aliyesema usiue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijikwaa katika moja katika zile sheria za Musa, zilikuwa sheria zaidi ya 600. Bwana Yesu asifiwe. Sheria takriban 600.
Sasa hebu niambie, sheria kama 600 zote
uzishike, na ni sheria mbalimbali ambazo zilikuwa zinasimamia kuhakikisha kwamba amri za Mungu hazivunjwi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitaka kuhesabiwa haki mbele za Mungu kwa torati ya Musa, kwa sheria, basi hauna budi kushika torati yote kama ilivyo. Na ukivunja sheria moja katika hizo sheria 600, umevunja torati nzima, na kwa hiyo umepunguka mbele za Mungu. Ndio maana tunasema hakuna awezaye kuishika sheria, Wagalatia 6 mstari wa 13 na ile Matendo ya Mitume 16 15 mstari wa 10 pale. Lakini pia Yohana sura ya 7 mstari wa 19. Bwana Yesu asifiwe. Hata kabla sijaenda hiyo Yohana 7 mstari wa 19, nisome mstari wa 14. Mstari wa 4 katika sura ya 5 ya Wagalatia. Wagalatia 5 pale mstari wa 4. Tuone, nimesema kwamba haiwezekani kuhesabiwa haki kwa sheria ya Musa na wakati huo huo uwe chini ya neema. Mstari wa 4 unasema, mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, inaeleweka haieleweki? Narudia, inasema hivi, mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema.
Kwa wale ambao wanataka kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa,
wameanguka na kutoka katika hali ya neema, wameipungukia neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, hawawezi kuwa chini ya neema wakati ambapo wanajidai wao wanaishika torati ya Musa, jambo ambalo ni uongo, hakuna hata mmoja. Biblia inasema hivyo, inathibitisha. Yesu alisema hivyo, Paulo alisema hivyo, na mitume wengine wamesema hivyo, na ni Roho Mtakatifu ambaye aliongoza waseme hayo waliosema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijidai unaishika torati au sheria ya Musa, umeanguka kutoka katika hali ya neema. Haleluya. Twende sasa Yohana sura ya 7 mstari wa 19. Injili ya Yohana sura ya 7 mstari wa 19. Yohana sura ya 7 mstari wa 19. Biblia inasema hivi: Je, Musa hakuwapa torati? Wala hakuna mmoja wenu aitendai torati. Mbona mnatafuta kuniua? Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Anawaambia Wayahudi kwamba je, Musa hakuwapa torati? Lakini anasema je, Musa hakuwapa torati? Na wala hakuna mmoja wenu aitendaye torati. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno yako wazi kabisa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni dhahiri, ni wazi kabisa kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaweza akahesabiwa haki mbele za Mungu kwa mujibu wa sheria au kwa torati ya Musa, bali tunahesabiwa haki mbele za Mungu kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo na si vinginevyo. Na hakuna namna nyingine ambayo mwanadamu ataweza kumwona Mungu isipokuwa kupitia kwa Yesu Kristo. Haleluya. Warumi sura ya 3, Warumi sura ya 3 mstari wa 19 mpaka wa 20 na 21 mpaka 25. Biblia inasema hivi: basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo torati huyanena kwa hao walio chini ya torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria. Huu mstari uko wazi kabisa. Hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria. Kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Ukiendelea mstari wa 21, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba katika kipindi cha Agano Jipya haki ya Mungu inadhihirika mbele za wanadamu, inadhihirika kwa wanadamu kwamba Mungu anaamua sasa kuhesabia wanadamu haki mbele zake kwa njia tu ya kumwamini Yesu Kristo. Yaani mtu akimwamini Yesu anahesabiwa haki, anafutiwa zile hatia zote alizokuwa nazo mbele za Mungu, zinafutika zote kwa sababu tu amemwamini Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ndiye mkombozi. Yesu ndiyo kipatanisho cha Mungu na wanadamu. Ndio maana Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12 anasema wala hakuna hebu tusome hiyo Matendo ya Mitume 4:12. 4:12, Matendo ya Mitume 4:12 inasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwao. Hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Sio Mtume Musa, sio Nabii Musa, sio Nabii Elia. Hakuna wokovu kwa njia ya mtu mwingine awaye yoyote, awaye yote, isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo. Ndio maana Biblia inasema kwamba kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Kila goti la vitu vya mbinguni, duniani hata kuzimu, na kila ulimi wa vitu vya mbinguni, vya duniani hata vya kuzimu utakiri mbele za Kristo Yesu kwamba yeye ndiyo Bwana, yeye ndiyo mkombozi. Kwa hiyo hakuna wokovu kwa njia nyingine yote. Na mwanadamu anahesabiwa haki mbele za Mungu kwa njia ya kumwamini Yesu. Haleluya. Warumi 3 mstari wa 21, tuendelee mstari wa 22 pale. Ni haki ya Mungu, ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani Katika Yesu Kristo kwa njia, ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki, mstari wa 24, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Hakuna tofauti kati ya Wayahudi na mataifa. Sote tumetenda dhambi mbele za Mungu na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tunahesabiwa haki mbele za Mungu bure kabisa kwa njia tu ya kumwamini Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Yaani hakuna tofauti katika dunia ya leo, katika kipindi cha Agano Jipya hakuna tofauti kati ya Wayahudi na watu wa mataifa. Haleluya. Sisi sote ni wana wa Adamu. Na Adamu alifanya dhambi, alitenda dhambi, na hivyo Mungu akahesabu kwamba, Mungu akahukumu kwamba sisi sote tumetenda dhambi. Na kwa sababu hiyo tunahesabiwa haki bure sisi sote kwa njia ya mtu mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo, kwa kumwamini yeye. Haleluya. Ukiendelea mpaka mstari wa ule wa 26, Biblia inasema hivi, mstari wa 26 Warumi sura ya 3, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Haleluya. Kwa Mungu, Biblia inasema Mungu alitangulia kuonesha uvumilivu wake katika dhambi ambazo zimetangulia kufanyika katika kipindi kilichopita. Lakini sasa yeye kupitia kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo, yeye amekuwa peke yake ndiyo mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Haleluya. Na kupitia kwa Yesu sasa, ukishamwamini Yesu
Unahesabiwa haki hata katika mambo yale ambayo kwa torati ya Musa usingeweza kuhesabiwa haki. Kwa lugha nyingine, kama usingeweza kushika torati, kama kuna mambo ambayo torati ya Musa ingekuhukumu kuwa na hatia. Haleluya. Kama kuna mambo ambayo torati ya Musa ingekuhukumu kuwa na hatia, kwa sababu tu umemwamini Yesu unahesabiwa haki bure. Matendo ya Mitume sura ya 13, Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 38 na mstari wa 39. Matendo ya Mitume 13, 38, 39. Biblia inasema hivi: basi na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa kwa huyo
mnahubiriwa msamaha wa dhambi. Swali, kwa huyo nani? Bwana Yesu asifiwe. Anaposema kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi, anazungumzia huyo nani?
Bwana Yesu asifiwe. Hapa anamzungumzia Yesu. Kupitia Yesu tunahubiri wanadamu wote wapate msamaha wa dhambi. Mstari wa 39 unasema hivi: na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Haleluya, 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 haleluya. Ndio maana hauwezi kuwa na amani kama haumjui sana Mungu. Haleluya. Ayubu akasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yatakapokujia. Huwezi kuwa na amani kama humjui Mungu. Ufahamu kama huu walionao ni watu wachache sana, sio watu wengi wanafahamu kama huu. Na kwa sababu hiyo watu wengi wanataabika, wanajaribu kufanya mambo ambayo kimsingi Mungu ameshaona hawawezi. Yaani Mungu ameshaona sisi hatuwezi, ndio maana amemleta Yesu. Halafu wewe unatokea unasema kwamba wewe unaweza, jambo ambalo Mungu mwenyewe ameshaona hauwezi, akaamua kutafuta njia ya kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nagundua kwamba ni kuto kumjua Mungu, ni kuto kuelewa, ni kutokuwa na ufahamu wa mambo ya Mungu katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajitwika mzigo ambao yeye amekuja amekuletea solution, amekuletea njia ya kupumzisha, alafu wewe unataka kujitwika huo mzigo, hautaweza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kwa kuhitimisha ni kwamba sisi sote wanadamu wote wanaokolewa kwa njia ya kumwamini Yesu, na pasipo kumwamini Yesu hakuna mwenye mwili atakayemwona Mungu.
Hakuna mwenye mwili atakayeingia katika ufalme wa Mungu. Na kama isingekuwa hivyo, hakungekuwa na sababu ya Yesu kuja duniani. Hakungekuwa na sababu ya Yesu kufa na kufuka pale msalabani, kufa pale msalabani. Isingekuwa sababu yoyote ya Yesu kuja duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kama ingekuwa njia yoyote ya wokovu, Yesu asingekuja duniani. Lakini kwa kuwa hakukuwa na njia yoyote ya wokovu, ndio maana Yesu alikuja. Ndio maana katika Yohana sura ya 14 mstari wa 6, maandiko anasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo sote tunahesabiwa haki mbele za Mungu kwa kumwamini Yesu, na tunaokolewa kwa njia ya Yesu, sio kwa njia ya nabii Elia wala kwa njia ya nabii Musa wala kwa njia ya mtume Paulo wala kwa njia ya mtume fulani, ni kupitia Yesu Kristo. Kumbukeni maneno ya Mungu pale Yordani, Yesu alipokuwa ametoka kubatizwa Yordani, Biblia inasema mbingu ikapasuka na sauti ikasikika, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Maneno hayo yanapatana na maneno ambayo Musa aliyasema akitoa unabii kwa wana wa Israeli kwamba atakuja kuzaliwa nabii kama mimi katika jamii yenu ya Waisraeli, huyo msikilizeni yeye, na kila ambaye hatamsikiliza atatengwa na jamii ya watu wa Mungu, yani watakatifu wa Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 15. Huo ulikuwa ni unabii wa Musa juu ya Yesu. Kwa hiyo mtu yeyote leo katika dunia yetu ambaye anamkataa Yesu anakataa wokovu wake yeye mwenyewe, na hakuna njia nyingine ataweza kumwona Mungu isipokuwa kwa njia ya Yesu. Haleluya, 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 haleluya kanisa. Kwa tunahitimisha kwa kusema kwamba njia ambayo wanadamu wanaokolewa ni njia ya Yesu peke yake. Haleluya. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.